Sister. Sister. Wow.
Yemwe kakangu, yemwe. Yemwe Suzi mwe jamani, Suzi mwe. Yemwe kakangu Suzi.
Sister, vipi kwanza, mbona unanichanganya?
Suzi jamani, Suzi. Yemwe kalanda we.
Suzi kafanya nini?
Yemwe, ye tata we. Ye tata we ndani chani mwe.
Hebu tulia kwanza.
Mwe Suzi mwe. Suzi mwe kakangu Suzi.
Sister, unanichanganya eti. Hebu tulia basi uniambie huyu Suzi kafanya nini?
Mwe jamani, mwe Suzi. Suzi jamani, mwe Suzi. Mwanangu Suzi mwe jamani. Jamani Suzi. Jamani Suzi kakangu. Yemwe. Ya tata we.
Hebu tulia basi uniambie, maana mimi hapo unazidi kunichanganya tu alichofanya huyo.
Yemwe Yemwe. Yemwe Suzi mwe. Yemwe tekele vange. Tekele vange mwe, tekele vange mwe jamani mwe. Tekele mwanangu Suzi. Mwanangu Suzi jamani mwe.
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mara mapenzi, uvute bangi, mara ujambazi.
Hello?
Dunia, dunia,
Naam.
dunia itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha.
Aha. Lile swala liko tayari. Wala hakuna shaka kabisa. Okay, sawa. Tajitahidi kuwahi. Okay. Oh, sawa sawa. Dada, bili shilingi ngapi?
5,000.
Sawa.
Asante, karibuni tena.
Haya. Nenda kwenda.
Kwa macho unacheka, siri wajua unachokifanya, kumbe we mbaya.
Moses anataka kutuletea balaa gani huyu?
Moses. Moses.
Hauna hata aibu. We mama, kumbe we mbaya. Aya, aya, aya.
Wewe ndio. Mwanangu vipi tena? Mbona unanitoa ndani mbio mbio hata sijui unanitolea nini ndani mbio?
Hauelewi, si ndio?
Ndio.
Moses, umefanya nini lakini? Umefanya nini?
Unajua sikuelewi.
Unielewi. Kwa hiyo huelewi chochote kile kinachoendelea?
Ningekuwa naelewa nisingeweza kukuuliza.
Ah, ama kweli. Yaani wewe unapata muda wa kurelax, kutulia, kuwa na amani, umelala humo ndani na unapata usingizi kabisa. Si ndio? Yaani hauelewi ni jinsi gani huko mtaani wanavyokuongelea wewe. Hauelewi huko mtaani ni jinsi gani walivyokuandama. Kila ninapopita kila mtu ni Moses, Moses. Hivi ndugu yangu, huo muda wa wewe kuwa na amani, kukaa ndani na kurelax unapata wapi? Eh?
Wananiongelea. Kisa nini cha kuniongelea?
Kisa nini?
Ndio.
Unajua Suzi amekufa. Na mshutumiwaji mkubwa ni wewe.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba mimi nimeua?
Pointi yangu sio kwamba umeua. Siongelei hapa kwamba wewe ni muuaji. Ila hili swala Moses unatakiwa ulibebe kwa uzito, ulibebe kwa uzito fulani. Yaani wewe kama mshutumiwa au ni mtu ambaye unasuspectiwa kwamba umefanya, libebe kwa uzito fulani basi. Wewe sio kukaa kuwa na amani muda huu wewe.
Uzito upi? Uzito upi wakati mimi sijahusika kwa lolote lile?
Ndugu zake Suzi wana wewe. Wana kijiji wote wana wewe. Alafu bado unalichukulia wepesi, si ndio? Moses.
Okay, litakalotokea na liwe. Maana mimi si mhusika.
Kabisa unasema hivyo?
Ndio.
Ah, sawa.
Moses, jepesi.
Ya.
Mimi ni rafiki yako.
Natambua hilo.
Naondoka. Litakalo kukuta Moses. Mimi si nimekuja na swala ambalo halina kichwa wala miguu. Sawa. Basi sawa. Sawa. Mimi naondoka Moses. Natoa mguu wangu hapa. Naondoka. Wewe litakalo kukuta wewe, wewe ni rafiki yangu. Nakwambia kabisa. Moses, hili swala libebe. Nimeenda.
Ah, ah, oh, mwaya. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa.
Kwanza sister, pole sana kwa kitu kilichotokea. Mi mwenyewe sikupenda hili swala litokee, sipo, lakini kama unavyofahamu changamoto za kazi zetu hizi, nilipofika huko nilipoteza simu, kwa hiyo nilikuwa sina mawasiliano ya mtu yoyote hapa nyumbani. Pole sana katika hili.
Nimeshapoa kakaangu.
Kwa mimi hata msiba wenyewe sielewielewi, yani jinsi ulivyotokea tokea, ujue yani unanishangaza sana.
Kwanza niseme tu kwamba vile ambavyo hauelewi kakaangu, ndivyo hata mimi sielewi pia. Unajua kifo cha Suzi kimewasikitisha watu wengi. Unajua kifo cha Suzi wanashangaa huko mitaani. Ni cha ghafla mno kakaangu. Kweli Suzi ananiumiza sana kakaangu.
Pole sana.
Kweli Suzi analiza watu wengi.
Vipi kwanza sister, kuhusu huyo mhusika aliyesababisha tatizo hili? Aishakamatwa?
Kiukweli mhusika wa tatizo hili hajakamatwa. Yaani mpaka saizi kakangu ameshakimbia, hayupo, ameshakimbia.
Hamjajaribu kulipeleka hili swala sehemu yoyote?
Kwa kweli swala hili nimeshalipeleka mbele ya sheria. Nilipeleka huko kwenye sheria, bado wanalishughulikia.
Wao wanazungumziaje kuhusu hili swala? Na ripoti gani hasa waliokuja kukupa baada ya kuwafikishia taarifa hizi?
Wamesema hili swala watalifuatilia, lakini toka nimelipeleka sijaona matokeo yoyote na sijaona kinachoendelea mpaka saizi. Unajua, yaani sielewi kakaangu, na sielewi.
Pole sister.
Oh, sio nifanyie nini?
Lakini basi ondoa shaka sister, kwa sababu nimeshafika. Talifuatilia mwenyewe. Nitakusaidia nifuatilie mpaka nijue mwafaka wake.
Dunia sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, ulimwengu wa baya. Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi, dunia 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 itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia,